Mafanikio ya kongamano hili ni matokeo ya ushirikiano baina ya vyuo, Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na wadau wengine wakiwemo ubalozi wa Switzerland nchini Tanzania. Vilevile nachukua nafasi hii kuwakaribisha washiriki wote kwenye kongamano hili muhimu kwa maendeleo ya ustawi wa elimu ya ufundi hapa nchini. Ndugu mgeni rasmi, azma ya serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni ya kujenga uchumi wa viwanda. Nchi nyingi duniani zinatambua kuwa elimu na mafunzo ya ufundi ni nyenzo muhimu sana katika kuchochea maendeleo ya viwanda, na ili elimu ya ufundi iweze kuwa kichocheo kizuri katika kuchangia ujenzi wa uchumi wa viwanda, inapaswa iwe elimu inayozingatia umahiri wa kutenda na mahitaji halisi ya soko la ajira kwa wahitimu. Kongamano hili lina lengo la kutoa fursa kwa wadau wa elimu ya ufundi kujadili na kubaini njia bora zaidi zinazoweza kuimarisha ushirikiano kati ya vyuo vya mafunzo na wadau wengine katika utoaji wa mafunzo. Wadau ambao kwa sehemu kubwa wapo katika makundi matatu ambayo ni vyuo vya elimu ya ufundi, waajiri na serikali. Na lengo la kongamano hili sasa ni kubainisha njia bora za kuimarisha ushirikiano kwa makundi haya matatu katika utoaji wa mafunzo, na tumeita Enhancing Triple Helix in Technical Education and Training kama dhima ya kongamano inavyosema. Mheshimiwa mgeni rasmi, Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi ni chombo kilichoanzishwa kwa sheria ya Bunge sura ya 129 na lengo kuu likiwa ni kusimamia na kuratibu taaluma zinazotolewa na taasisi na vyuo vya elimu ya ufundi nchini. Jukumu kubwa la baraza ni kuendeleza kuinua ubora wa elimu ya ufundi na mafunzo kwa kusimamia kikamilifu shughuli za usajili wa vyuo, ithibati ya vyuo na programu, mitaala na upimaji, ili tuzo zinazotolewa ziwe na ubora unaokubalika kitaifa na kimataifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, baraza lina jukumu la kuweka sera, kanuni na taratibu zinazotumika kusimamia viwango vya ubora wa elimu ya ufundi na mafunzo nchini. Aidha, kuvisaidia vyuo vya ufundi kukuza na kudumisha ubora wa viwango vya elimu itolewayo na kuishauri serikali katika kupanga mikakati ya kuendeleza elimu ya ufundi na mafunzo nchini. Ili kufikia azma hii, baraza limekuwa likitekeleza majukumu mbalimbali. Mathalani, kuratibu na kusimamia taaluma zitolewazo katika elimu ya ufundi nchini, kuweka mfumo wa tuzo za kitaifa ambazo tunaziita National Technical Awards NTA, ambazo zawawezesha wahitimu kutambulika kitaifa na kimataifa, kuratibu, kusimamia, kukagua na kutoa ushauri kwa taasisi na vyuo vya ufundi kuhusu ubora wa viwango vya elimu na mafunzo ya ufundi yanayotolewa kwa lengo la kuviwezesha kujiendesha vyenyewe, na kuweka kanuni, taratibu na miongozo ya usajili na ithibati wa vyuo na taasisi za elimu na mafunzo ya ufundi nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, hivi sasa baraza limesajili jumla ya vyuo 418 vya elimu ya ufundi hapa nchini. Vyuo hivi vinatoa fani mbalimbali zikiwemo za fani za afya na sayansi shirikishi ambazo tunaziita Health and Allied Sciences. Hapa tuna vyuo 174. Fani za biashara, mipango na utalii ambayo tunaita Business, Tourism and Planning ni vyuo 155, na fani za sayansi na teknolojia shirikishi yani Sciences and Allied Technologies vyuo 89. Kati ya vyuo hivyo 418, Mheshimiwa mgeni rasmi, vilivyosajiliwa na baraza, vyuo 182 ni vya serikali na vyuo 236 ni vya binafsi, sio vya serikali. So vyuo hivyo vyote vinatoa mafunzo kwa mtaala unaozingatia umahiri ambayo tunaita CBET, yani Competence Based Education and Training. Pamoja na mafanikio hayo katika kutekeleza majukumu yake, zipo changamoto katika utoaji mafunzo, hasa zikiwemo za uhaba wa vifaa vya kufundishia na kujifunzia katika vyuo vingi vya mafunzo ya elimu ya ufundi. Kuna uhaba kwa kweli kwenye vyuo vyetu. Tuna ukosefu wa maeneo ya kutosha mafunzo kwa vitendo. Na hili sasa, kwa dhima ya kongamano hili, Tutasikia waajiri watatusaidiaje sana kwenye swala hili. Kukosekana kwa takwimu sahihi za mahitaji ya wataalamu katika fani husika, hili nalo linakuwa ni tatizo. Hata tunapofanya utafiti wa kutengeneza mitaala ya situation analysis, hatupati takwimu sahihi za mahitaji za wataalamu tunaowahitaji, vile vile na ujuzi na umahiri unaohitajika, skills wanazohitajika kuwa nazo kwa uhakika sana. Vyuo kujielekeza kutoa mafunzo katika fani ya aina moja. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, utaiangalia, tukiangalia kwa ndani wingi wa vyuo ambavyo vinatoa vya binafsi vinajikita sana kwenye programs za aina fulani. Kwa hiyo unakuta programs nyingine aidha zina watu wachache au hazina kabisa. Kuwepo kwa uhusiano dhaifu kati ya taasisi na mafunzo na soko la ajira, na yenyewe ni kitu muhimu hapa kwenye mjadala wetu. Kuna weak linkage between institutions and industry. Kila mtu anaoperate kivyake vyake mostly, na hii ni changamoto kubwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni matarajio yetu kuwa kupitia kongamano hili tutasaidia sana kubaini ni kwa namna gani tunaweza kutoa elimu ya ufundi inayojibu changamoto za kiuchumi katika jamii yetu. Lakini pia kupitia kongamano hili vyuo vitapata nafasi ya kuzungumzia changamoto mbalimbali wanazozipata katika utoaji wa mafunzo. Kwa upande mwingine, waajiri nao pia wataweza kueleza ni changamoto gani zinatokea kwa waajiri wanaoajiri wahitimu kutoka kwenye vyuo vyetu na nini kifanyike ili kukuza mashirikiano baina ya vyuo vyenyewe, lakini pia baina ya vyuo vya elimu ya ufundi na mafunzo na waajiri au soko la ajira. Aidha, ni matumaini ya baraza kwamba kongamano hili litatoa fursa ya vyuo kujifunza masuala mbalimbali kutoka chuo kimoja na kingine, na hivyo kuchochea ukuaji wa ushirikiano wa vyuo katika utoaji wa elimu bora inayokusudiwa na jamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, kongamano pia litasaidia kubaini maeneo ya uwekezaji ili kuzalisha wataalamu wenye vipaji na mahiri kwa fani zinazohitajika, badala ya ilivyo sasa vyuo vingi kujielekeza kutoa fani za aina moja bila kuzingatia mahitaji halisi ya jamii. Ni matumaini ya baraza pia kuwa mwishoni mwa kongamano hili taasisi na vyuo vya mafunzo na waajiri au viwanda wataazimia kuimarisha ushirikiano ili kuifanya elimu ya ufundi iendane sambamba na mahitaji ya soko la ajira. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa dhati kabisa ninapenda kuipongeza serikali ya awamu ya 5 kwa usimamizi endelevu kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kusisitiza nyanja za uwekezaji na kuhimiza uboreshwaji wa elimu ya ufundi. Kwa matokeo na jitihada hizi za serikali ya awamu ya 5 za kuwekeza kwenye uchumi wa viwanda, baraza linaendelea kuhakikisha kuwa linasimamia na kuratibu kikamilifu utoaji wa elimu ya ufundi na mafunzo ili wahitimu kutoka vyuo vilivyosajiliwa na baraza waweze kufanya vizuri katika soko la ajira, kwa kuwa na taaluma, ujuzi na umahiri unaohitajika kuipeleka Tanzania kuwa nchi ya uchumi wa viwanda.
Inasimamia ufundi na mafunzo ya ufundi na vyuo mbalimbali ambavyo vinatoa elimu kwa ajili ya vijana na watu wazima katika kuwa na ufundi mahiri na kuendana na awamu ya sasa hivi ya tano inayoongozwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Ndugu mgeni rasmi, elimu ya ufundi ni elimu ambayo inatilia mkazo mafunzo kwa vitendo na kufanya wahitimu kuwa nguzo muhimu sana katika azma ya serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kujenga uchumi wa viwanda. Na katika azma hiyo ya serikali, wizara yako ndiyo yenye jukumu kubwa sana la kuandaa rasilimali watu wenye stadi stahiki, umahiri na ujuzi wa kuweza kutoa msukumo mkubwa katika ujenzi wa uchumi wa viwanda. Kama baraza la uongozi tuliona upo umuhimu wa kuwakutanisha wadau wa elimu ya ufundi na mafunzo ili tukae pamoja, tujadili na kuweka maazimio yatakayotusaidia kuweka mikakati bora na endelevu katika utoaji wa elimu ya ufundi. Ndugu mgeni rasmi, sisi wana NACTE tunapenda kukuhakikishia kuwa NACTE kwa kushirikiana na vyuo, taasisi za elimu ya ufundi Na mafunzo na wadau wengine, tutaendelea kwa juhudi kubwa kusimamia utoaji wa mafunzo na kuhakikisha kuwa elimu ya ufundi na mafunzo inatolewa kwa ubora unaotakiwa ili iweze kukidhi mahitaji ya soko la ajira la ndani na nje ya nchi. Ndugu mgeni rasmi, tunaelewa kuwa tumepewa dhamana kubwa ya kulisimamia baraza lenye wajibu mkubwa katika taifa hili. Taarifa ya katibu mtendaji wa baraza imeainisha mafanikio ya baraza na changamoto zinazolikabili. Hivyo tunaelewa umuhimu, jukumu lililo mbele yetu ni kubwa linalohitaji ushirikiano na mshikamano wa hali ya juu ili kuweza kutatua changamoto hizo. Aidha, tuko tayari kupokea maelekezo yako utakayotupatia leo katika kongamano hili na kwamba tutayafanyia kazi. Baraza kama alivyotangulia kusema katibu mtendaji limesajili jumla ya vyuo 418 na kati ya hivyo vyuo vya sayansi na teknolojia shirikishi viko 89 tu. Kati ya vyuo hivyo vya sayansi na teknolojia shirikishi vyuo 57 ni vya serikali, vyuo 32 tu ni vya binafsi. Hii inaonyesha kuwa uwekezaji wa sekta binafsi katika vyuo vya sayansi na teknolojia shirikishi ni mdogo sana ikilinganishwa na uwekezaji unaofanywa na sekta hiyo katika vyuo vya fani za biashara, utalii na mipango na fani za afya. Hii inatokana na gharama kubwa za uwekezaji katika uanzishwaji wa vyuo vya aina hiyo. Ndugu mgeni rasmi, sote tunafahamu kuwa miradi mikubwa inayojengwa hapa nchini kama ya ujenzi wa reli ya kisasa, bomba la mafuta na mradi wa kufua umeme inahitaji sana wataalamu wenye fani za sayansi na teknolojia shirikishi. Hata hivyo, vyuo vya serikali vinavyotoa mafunzo hayo havitoshelezi mahitaji. Aidha, vingi kati ya hivyo vinakabiliwa na changamoto mbalimbali zikiwemo za miundo chakavu, uhaba wa vifaa vya kufundishia na kujifunzia na uhaba wa wakufunzi. Tunaomba kuishauri serikali ione ni kwa jinsi gani itaelekeza nguvu zake katika uwekezaji kwa vyuo vya sayansi na teknolojia ili kuhakikisha kuwa azma ya uchumi wa viwanda na nchi kufikia uchumi wa kati wa juu inafikiwa. Ndugu mgeni rasmi, hadhara hii ni yako. Tuliopo hapa tunayo shauku kubwa ya kukusikiliza. Baada ya maneno machache haya, kwa heshima naomba sasa nikukaribishe ili uweze kuongea na hadhara hii na kisha utufungulie kongamano hili la wadau wa elimu ya ufundi na mafunzo la mwaka 2020.
Muweze kufanya kazi zenu kwa kujiamini, mkijua kwamba serikali iko pamoja nanyi kuhakikisha kwamba tunatengeneza nguvu kazi ya kutosha katika kuendeleza nchi yetu. Maelekezo yangu tu ni kwamba NACTE endeleeni kuweka usimamizi mahiri kuhakikisha kwamba tunapata wahitimu ambao wana sifa zinazostahiki. Na kwa nyinyi watu wa sekta binafsi, tunaomba tuendelee kushirikiana ili tuweze kufikia malengo yale ambayo tumekubaliana kwa pamoja au ambayo mtatoka nayo hapa katika kikao chenu. Kikao ni cha siku moja na naomba niishie hapo ili niwache muda kufanya kuweza kufanya kazi ambayo imewaleta hapa Dodoma. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na kwa maneno hayo basi maana yake ni kwamba sasa kongamano hili limefunguliwa rasmi. Asanteni sana.